Habari yako, kwa jina naitwa Shasta, tupo na
Bitumbi.
Tini Shasta.
bwana, leo tupo na ndugu yetu hapa mgeni, nadhani mnamfahamu Bitumbi. Leo tumekuja kumuuliza baadhi ya maswali ambayo tulishaandika kutokana na hoja mbalimbali ambazo zinasambaa sana mitandaoni. Bitumbi ni mtu wetu wa karibu sana, tunafanyaga naye video nyingi sana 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 sana. Sema mara nyingi tu huwa hatuonekani. Mara nyingi Martin siku hizi ndo anaonekana sana kwenye video zake, lakini mara nyingi tunakuwa tuko wote. Kwa hiyo sasa pointi iliyotufanya tutengeneze hii video ni kwamba juzi tutengeneza video hii hapo ambayo unaiona pembeni, na of course imepata umaarufu mkubwa sana, lakini bado kwenye comments watu wanasema Bitumbi ni mwanaume, wanamkatalia. Sasa tumeamua tufanye naye interview tuone namna mambo yanavyoenda. Bitumbi, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Kama kawaida, au sio?
Mungu anasaidia.
Kwanza ile video tumefanya juzi na mapokezi yake umeonaje?
Mapokezi we mwenyewe pia umeona vile vile.
Sawa sawa. Bitumbi, bila kupoteza muda naomba nikuulize swali la kwanza. Jina lako kamili uliopewa na wazazi wako ni lipi? Kwa sababu naamini hilo jina Bitumbi sidhani kama ni jina lako kamili. Jina lako ulipewa na wazazi wako ni jina gani?
Jina langu niliopewa na babangu na mamangu naitwa Warda.
Warda.
Yeah.
Ulisha kujua kama inaitwa Warda?
Hapana, hapana. Hiyo nimeona kama ni maajabu vile kusikia jina hilo. Kwangu naona ni upya kabisa.
Wewe umeshazoea Bitumbi.
Mimi nishazoea kama Bitumbi.
Mwaka wako kuzaliwa ulizaliwa mwaka gani Bitumbi?
Mi nimezaliwa 2003.
2003. Miaka mingapi 2003?
2003 mpaka sasa hivi na miaka 22.
22. 22. Kumbe mtoto mdogo tu.
Ai, lakini mambo yangu makubwa.
Wanasema anakwambia mambo yake makubwa kwamba ni wembamba wa reli ila treni inapita.
Treni na vita, sawa. Ulianza sanaa mwaka gani Bitumbi?
Mi nimeanza sanaa juzi tu.
Juzi.
So muda labda nikaanza nitoe story ilikuwaje, labda nimepitia changamoto hizi na hizi, hamna. Mi nimeanza juzi tu. Sanaa ilikuwa ni mwezi wa 7 nakumbuka, kama si wa 7 wa 8. Kama hivi mwaka jana.
Mwaka jana.
Hata ukiangalia kwenye peji yangu unaweza ukaona.
Kwa nini uliamua kufanya content za aina hiyo unazofanya, mara umekojoa barabarani, mara za kujizalilisha? Maana wengi wanasema mwanamke hawezi kufanya content kama unazozifanya wewe, kwa sababu content unazozifanya ni kama wengine wanasema udhalilishaji, unajizalilisha, wengine wanasema kama umeolewa maana yake mume wako anakuruhusu vipi kufanya hizo content. Bado sijakuuliza kama umeolewa au la, ila nasema kutokana na comment za watu. Kwa nini uliamua kufanya hizo content kwanza?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Tanzania bila kuvunja sheria huwezi kula. Mpaka uvunje sheria ndo ule. Kwa hiyo sheria zote nikaamua kuzivunja, ndo nikaamua sasa hapa leo ngoja nifanye kitu fulani. Kwa hiyo sijali mtu labda anaongea hichi anaongea vile, mi sijali, mi nafanya kazi yangu kwa sababu ile najua ni kazi pia. Hivyo.
Na wewe unaamini kwenye ukivunja sheria ndo unakula?
Na
Kwa maelekezo yake yeye Bitumbi, yeye amesema kwamba sheria imewekwa ili ivunjwe. Kwa hiyo bila kufanya hivyo yeye anavyoona kwamba kwake hatoweza kula.
Na wewe unavunjaga sheria kukimbiza kimbiza watu
Ni sawa, ni sawa kabisa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na kauli yake Bitumbi.
au sio?
Nipo naye pamoja.
Sawa. Sasa tuje kwenye point yetu husika, sawa? Kwa nini unahisi watu wanasema wewe ni mwanaume? Yaani kwa sababu tumefanya video, nadhani unajua ni jana juzi. Juzi?
ni juzi kama sikosei, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ilikuwa ni tarehe 2
Yeah. Mpaka sasa hivi ina views 1,500,000 kama sikosei.
600,000.
600,000. Mpaka sasa hivi tunavyorekodi. Na ina siku moja kama sikosei. Kwa hiyo sasa, lakini bado kwenye comments watu wanasema Bitumbi huyu ni mwanaume kwa sababu ya ndevu na vitu kama hizo. Bitumbi, kwa nini unahisi watu wanaendelea kusema wewe ni mwanaume na licha ya kwamba umetuthibitishia na vitu kama hizo? Kwa sababu mimi umenithibitishia, najua wewe ni mwanamke, lakini unahisi kwa nini watu bado wanasema wewe ni mwanaume?
Kutokana labda na bodi yangu nilivyokuwa nayo, isitoshe sura yangu pia, au naweza nikakwambia sisi kwetu sisi wengi wanawake wengi tuna ndevu wengi sana. Kuna sister yangu mmoja pia kaolewa Mombasa, Ana ndevu hivyo hivyo. Isitoshe mimi mwenyewe pia naenda gym, napiga mazoezi. Zile kazi za wanaume mimi ndo nazifanya. Kwa hiyo sasa unavyoniona mimi lazima ujiulize mara mbili mbili, huyu ni mwanamke ni mwanaume. Lakini ukija kwenye mapambano, mimi konda hanisumbui wala labda mwizi wala mtu gani yoyote, mimi hawezi kunisumbua. Yaani kivovote anavyotaka mimi niko tayari, kingangari kabisa.
Toka Martin toka umeanza kufanya kazi na Bitumbi, ulishawahi kuhisi labda ukakasi kwamba huyu mbona kama anafanana na mwanaume au atakuwa mwanaume, au wewe kama wewe binafsi toka umeanza kufanya naye kazi?
Kusema kweli, tangu nianze kufanya kazi na Bitumbi, kwa jina lake lingine anaitwa Warda, sijawahi kuhisi wala kujua kwamba huyu ni mwanaume
Kwa sababu unajua mazingira yalivyo na unaona mnavyokuwa location, sio?
tunavyokuwa location. Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Sasa
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, kwa sababu lazima yeye aseme hivyo, kwa sababu ananiona location nikienda, naenda na mtoto wangu, naenda na chakula changu nakichukua, labda namlisha mtoto wangu. Kipindi kile nakumbuka tulipoanza kuzoeana mimi na nyie, nilikuwa nanyonyesha kama sikosei.
Yeah.
Lazima aseme ni mwanamke, kwa sababu asingeniona mimi nanyonyesha, angesema wala kabisa.
Pengine labda angeanza kuwaza kama wengine. Sawa. Bitumbi, labda nikuulize swali la kizushi hapa. Ushawahi kufanya kazi za, I mean, wewe umesema Tanzania bila kuvunja sheria yani mambo yaende, si ndio? Ushawahi kujiuza au kufanya kazi chafu chafu hizo? Maana nasikia, naona hata mitandaoni kuna hashtags zinatembea, Bitumbi sijui akifanya mapenzi, sijui Bitumbi akifanya ngono, sijui nini. Ushawahi kuziona hizo hashtag?
Hapana.
Basi mimi nazionaga sana, tuna ipo siku nitakuonyesha.
Sasa kama
Kwa hiyo labda nikuulize Bitumbi, ulishawahi kufanya kazi ya kujiuza au labda baa au vyovyote?
hapana, kujiuza sio kweli. Kujiuza ni yale maisha ambayo wewe uliokuwa nayo, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi toka nianze kupata ukubwa, labda kuvunja ungo, watu wanasema okay. Yaani kujiuza ni kitu ngumu, ngumu sana kutokana na maisha yangu niliokuwa nayo.
Changamoto zipi ambazo ulishawahi kuzipitia kwenye kazi zako toka umeanza kazi za sanaa?
Kwa siku naweza nikatongoza hata na wanaume 100. Sijui hata nichague yupi, kwa sababu kile unaenda nakwambia mimi na hela, mimi na hivi. Kwa hiyo changamoto.
Kwa hiyo unahisi hiyo ni changamoto?
Hiyo changamoto kwangu mimi, kwa sababu sijui nichague yupi, naenda na yupi. Isitoshe mimi mwenyewe na mume wangu. Kwa hiyo mume wangu anamzidi kiwango na mtu anakuja. Na kuna siku nilikwambia kama nenda barabarani pale kuna mtu analeta mzigo, si umemuona? Kaja na nini?
Shemeji, kama unaangalia hii video, naomba niulize swali la kizushi hapa, japo najua jibu lake nalijua. Martin, katika watu ambao wanamsumbua Bitumbi washawahi kumtongoza, na wewe ulishawahi kuwa mmoja wapo?
Yaani first time nakutana na Warda, kikweli mimi macho alinitoka. Mpaka nikawa nasema tena, nilikuwa nataka nikuwahi sasa, nikasema huyu ni wa kwangu. Yaani uniachie. Si unajua tena masuala ya sanaa, Unapokutana na sura ngeni lazima macho yakutoke.
Yeah.
Kwa hiyo nilijaa na laiti kwamba ningeangalia jimbo lingekuwa lipo wazi, ningejisevia.
Ndio. Sasa Bitumbi, sanaa hapana, sanaa kama sanaa, unahisi sanaa yako unaoifanya inakulipa vizuri? Maana na sisi pia ni wasanii, mimi ninafanya sanaa, Martin anafanya sanaa. Kwa sisi kivyetu vyetu tutakwambia, lakini anza kujibu kwanza wewe. Unahisi sanaa inakulipa vizuri? Au sanaa ya Tanzania unahisi inalipa vizuri?
Kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo naenda na kila siku zikienda nazidi kupata jina, inanilipa kiupande fulani, kwa sababu napigiwa simu tofauti tofauti, naenda na shuti singeli, yani na shuti vitu vingi tu nafanya, ukiacha na prank na shuti na vitu vingi.
Una malengo gani labda baada ya miaka 4 5 mbele?
Lengo lilokuwa nalo yo Diamond anasingiziwa, nataka niwe tajiri. Sijui hata nikwambie namba ngapi? Maana Mondi kasema namba 1, wewe fikiria mimi nitasema namba ngapi?
Inaonekana Warda au Bitumbi anataka kumfikia Bill Gates. Maana ndoto zake hizo.
Unahisi kwa content unazofanya unaweza ukafika hizo level?
Sifiki kwa sababu gani? Kaweza Mondi nishindwe mie? Yeye mwanaume, mimi mwanamke.
Lakini Mondi hakojoi barabarani.
Sawa. Yeye akojoi, anaimba, mimi hizi zote nazokojoa kwa sababu watu kile kikojolewa nakipenda balaa.
Yaani mnamsikia Bitumbi? Mnamsikia Bitumbi lakini maneno yake. Kwa hiyo wale ambao hawaamini kwamba Bitumbi ni mwanamke, sasa tunawaaminishia kwamba nadhani wenyewe mmemuona. Ameongea mwenyewe binafsi.
Bitumbi, unakumbuka siku ya kwanza Shasta umejuana naye wapi na ulijuana naye kwenye mazingira gani Shasta?
Shasta nakumbuka tulikutana location hamna, tulikuwa tupo Mbagala, tulikuwa tunashuti na Krish. Ndo siku ambayo umekuja wewe ulinitafuta ukasema na shida na wewe, nilikuwa nakutafuta sana, lakini bahati mbaya bahati mzuri ni leo nimekuona, naomba namba yako, naomba nifanye kazi na wewe. Nikakwambia sawa.
Krish mwenye mbagala yake.
Krish mwenye Mbagala yake.
Na umeshafanya kazi na Martin. Martin yeye unamzungumziaje kiujumla kwenye ukiachana na, kwa sababu yeye huwa anafanya sana hizi live prank hizi. Nadhani video zake unazijua vizuri.
Naziona.
Mkija kwenye kazi zenu pia hizi unamuonaje ufanisi wake wa kazi?
Ufanisi wake wa kazi ni mzuri, lakini time nyingine naweza nikakwambia naweza kaja kasababisha mtu labda kuumwa au kuja kuanguka pale ghafla akapata pressure akafa. Maana sio masiara kumtishia mtu unataka damu maisha haya. Ai.
Sawa.
So poa.
Martin, una swali gani kwa Bitumbi labda ambacho huenda tumekisahau au na chochote au unataka chochote unachotaka kuongezea?
Bitumbi ama Walda. Akinabidi jina la Walda nilizoee. Tumezizungumzia changamoto hapo katika kazi zako, ila bado kuna baadhi ya vitu sijavisikia. Yaani kwamba nataka uniambie ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa location. Yaani mimi ndo ninachohitaji kwa zaidi.
Sio kwa sababu tulimuuliza swali akasema kwamba anatongozwa sana. Hizo ni nje ya location.
Hizo ni nje location.
Ni ndani ya location.
Changamoto.
Kwa sababu mtu ananifuata nini?
So tuseme ndo umeenda sasa unavua chupi yako labda stendi au wapi.
Ananifuata.
Hujai kukutana na changamoto yoyote?
Ndio maana nikakwambia kwa siku naweza nikatongozwa na wanaume 100, kwa sababu ninapoenda barabarani kuvua chupi, yule ambaye mimi ananiona pale, yes, tayari yule mdada kavua chupi, ananifuata tayari kanitamani.
Kwa hiyo changamoto yako kubwa.
Wanaume mmeambiwa
Kwa hiyo
Kuna kitu fulani nataka nikuulize.
kutamani, hilo zingatia.
Kama mimi hapa binafsi ninapokuwa location, unajua hizi kazi zangu ninazozifanya, ndio mwingine nakutana na changamoto. Mara nitakimbizwa na watu, mwingine ana change, unajua anataka kunipiga. Unajua? Sasa na wewe pale unapokuta mfano kuna nani yako moja niliangalia, video yako moja niliangalia, ile unaenda unampiga mtu kichwani. Unaona, unampiga mtu kwenye kipara pa, alafu unakimbia. Alikasirika yule naamini, akaja akakufuata, akawa anakukimbiza. Vile ndio vitu ambavyo tunavyovitaka. Na hizo ndio changamoto zenyewe ambazo tunazizungumzia. Je, wewe unakutana nazo binafsi?
Changamoto ndo kama hizo, labda nikimfuata mtu kama vile, kwa sababu yule mi simpangi. Nikimpanga siku zote, mtu ukimpanga na kuharibia ni tofauti. Yani filamu na prank ni vitu viwili tofauti. Nikisema yule nimpange pale, mi naharibu, sijengi. Kwa hiyo nikisema hapa ni yule nimfuate moja kwa moja pale, ndo mimi lengo langu nalipata pale. Kwa hiyo nikimpiga yule akinifukuza, ndo lengo langu mimi, yule anifukuze. Kwa nini kanifukuza? Tayari pale mimi nimejenga kitu, si ndio?
unahisi toka umeanza kufanya kazi na sisi kuna faida yoyote umeipata?
Sana tena nawapongeza sana sana sana,
Kwa hiyo nataka kusema tuna maua yetu kwako.
mmenibeba, nashukuru sana.
Na kingine na
Sikutegemea kama nitafika hapa, na changamoto zote ambazo nilizokuwa nazo, na then mnajua labda na mahusiano na msanii fulani, tena huyu msanii ni maarufu, tena mnajua
Amekutelekeza akaacha mtoto, tunajua.
yani mnajua kwa kweli.
mwambie ukijipata kazi ana asije.
Asije akamlilia mtoto. Mtoto nitabaki naye mimi, Uncle Shasta. Nitaishi naye.
Tunalea huyo wetu, tunatamba naye na tupo naye.
Tunalea. Una lolote la kuwaambia watu labda la lolote ambao wanakutazama, unaomba nini au una kipi ambacho unataka kuwa?
Mi kubwa naomba sapoti zao, bila ya wao mi siwezi kutoboa, bila ya wao mi siwezi kufika mbali. Na nawaomba muzidi kunifollow, muzidi kunifuatilia, na so muda mrefu kuna filamu tunataka kutoa na ni mzuri zaidi, yani ni mzuri na mtaipenda, natumai hivyo.
Martin, una lolote la kuwaambia watu kwa niaba yako mwenyewe?
Mimi ninachowaambia kwamba waendelee kuzifuatilia kazi zetu.
Wewe umekuwa mvivu siku hizi, una muda mrefu hujatengeneza video.
Yaani kinachonifanya nikae kwa muda mrefu, I say sasa hivi najiona kwamba sijui niseme, sijui ndio umaarufu unaniponza.
Kila nikijaribu kufanya watu wananiambia tunakujua bwana, tunakujua bwana. Kwa hiyo nimepumzika. Moto ninaokuja nao mashabiki zangu, mjiandae, nakuja kivingine, yani nimejipanga. Si unajua Bitumbi, tuwaambie kwamba tumefanyaje? Tumejipanga, tunarudi kivingine. Tutakuja tunawasha mwanzo mwisho, na mwaka nishaupindua na nimerenew upya.
Of course, of course.
Kwa hiyo kazi kwenu mashabiki wangu, narudi tena kama kawaida.
Ni kwa muda
Umerenew nini kwanza? Umeniacha njia panda, umerenew.
Bitumbi acha umbea. Acha umbea.
Nje ya uwezo, nje ya mambo yangu mwenyewe binafsi.
Kiukweli video za namna hii hatujafanyaga muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeona tu clear swala kwa sababu sisi Bitumbi mara nyingi tupo naye, na afu tunavyoona mijadala mingi mitandaoni tunaona mbona watu wanakuwa wanalazimisha jambo ambalo sio. Sisi Bitumbi tupo naye mara nyingi. Kwa hiyo tunajua kabisa Bitumbi ni mwanamke, lakini watu wanalazimisha kuhusu ndevu sio nini, hayo mambo ni mambo tu ya kawaida, watu wengi wanazaliwa wako hivyo. Ushaona? Kwa hiyo nadhani mpaka hapo kuna baadhi ya mambo yatakuwa yameshawekwa sawa. Mimi niwaombe tu kwamba muendelee kutusupport na video zinazokuja nadhani za prank. Tutamshirikisha sana Bitumbi kwenye video zetu zinazofuata, kwa sababu Martin kila tunapoenda tukiwa tunafanya prank, yani akianza tu kumsalimia mtu habari, anamwambia wewe nishakujua wewe mnyonya damu wewe. Ushaona? Kwa hiyo inakuwa ngumu kufanya naye prank. Martin kufanya prank mtaani inakuwa ngumu. Kwa hiyo tumempumzisha kwanza mpaka watu wamsahau sahau kidogo. Kwa hiyo wakati huu nadhani pengo ataliziba Bitumbi kwa wakati huu unaofuata. Kwa hiyo nadhani au ni machache tu ambayo tumeleta mbele yenu. Mungu akipenda tutakutana siku nyingine. Ya, Shobo Hello Shasta, nipo na Bitumbi pamoja na
Tini.
Bumba.
Nyuma ya kamera kwa nani?
Nyuma ya kamera yupo Kindindi Manila Selemani Abdallah Faza.
Bulldozer Momposa.